Warigani mtazamaji wa The Rain Media, tunahakikisha kuwa tunakuhabarisha kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Marekani yasema kuwa utawala wa kidini nchini Irani ni tishio na hawataweza kupuuza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema kuwa kuizuia Irani kupata silaha za nyuklia bado limekuwa swala kuu katika mgogoro huo unaoendelea. Akizungumza katika mahojiano ambapo amejibu kuhusu pendekezo jipya la Irani linalopendekeza kuahirisha mazungumzo ya mpango wake, huku akiahidi kufungua mlango wa bahari wa Hormuz iwapo Marekani itaondoa vikwazo na kumaliza vita. Rubio ameonya kuwa kwa mtazamo wake, ikiwa utawala wa kidini wa Irani utaendelea kubaki madarakani, kuna uwezekano mkubwa kwamba siku zijazo utaamua kutengeneza silaha za nyuklia ambazo ni tishio kwa dunia. Mgogoro huu na linapaswa kushughulikiwa moja kwa moja bila kucheleweshwa. Aidha, Rubio amesema Irani imekuwa mahiri katika mazungumzo na huenda inajaribu kununua muda kupitia mchakato huo, hali inayozua mashaka juu ya nia yake ya dhati kufikia makubaliano ya kudumu. Pamoja na hayo, Rubio amesisitiza kuwa Marekani inapaswa kuhakikisha makubaliano yoyote yatakayofikiwa yanawekewa mfumo madhubuti itakayozuia kabisa Irani kuelekea kutengeneza silaha za nyuklia wakati wowote. Endelea kuwa nasi The Rain Media kuzidi kuhabarisha kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, huku ukibonyeza alama ya kengele kusubscribe, na utazidi kuwa kwanza kupata habari kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania.